Wewe Maza uko poa? Ni aje mwanangu? Ah? Naona ile ile au sio? Salamu alaikum. Njoo kusalimie, njoo kusalimie.
Njoo basi, njoo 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 njoo.
Ai we nawe, njoo basi jamani.
Kama yule mama anavyokwenda mwili wake avae suruali hivi, inakuwa haiwezekani.
Eh. Hakuna vile wapi na wapi. Eh.
Macho yetu sasa unatamani useme labda nijifiche.
Kama ta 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 kuna ta.
Wewe sio sugu.
You know me baby, you know me say Korongo.
Wewe kwani ndio uloimba Tanga kunani?
Yaani yale Tanga Tanga.
Eh?
Tanga, konani kule?
Ah, nishakujua.
Eh.
Dr. John. Ah,
Muda wote
Uko umesahau mwanangu na yumba.
okay. Okay, Dr. John.
Ah?
Mzee John Magung'anya.
Mzee John. Eh.
Eh, wame mzee John au sio?
Mzee nani?
Eh, mieusho. Sema Korongo.
Ah, kwa hiyo siwezi bana.
Ndio jina langu sasa, sema Korongo.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
Hii ni time nyingine umewasha TV yako na hivi ni kweli ndio ipo kwenye TV yako. Mimi naitwa Motown Sanya. Unajua uzuri wa sisi bwana, kila siku tunasoma comment kwa kile ambacho tunakifanya. So of course watu wengi wakawa wamemisi sana hivi ni kweli yetu ile ambayo tulikuwa tunaipiga na msanii, wakatamani kujua maisha ya mastaa wao. Sio kitambo sana hujajua maisha ya mastaa wako, lakini leo nimeona sasa nifanye kile ambacho kinatakiwa kufanyika vile vile, au vipi bwana, ili mjue maisha ya mastaa wenu. So leo nipo na mzee Korongo, bisho kabisa, muni fulani lakini mzee fresh, tupo naye leo kwenye hivi ni kweli. So tulia hapo hapo kwenye TV yako kwa sababu unaenda kuenjoy na unaenda kuburudika. Lakini ukiwa unatulia afu pembeni yako una simu, unabeti kwa kutumia Wasafi Beti, mkwanja kila beti, bashiri michezo tofauti tofauti ili uweze kuvuna mapene kwa kutumia Wasafi Beti. Vile ambavyo mimi nafanya ni kutumia Wasafi Beti, alafu naingiza mkwanja wangu kirahisi tu. Bonyeza www.wasafibeti.co.tz kisha ukapata kile ambacho unakitaka. Mimi naitwa Motown Sanya. Abdi Shuzi kutoka mjini Kariakoo ndio ambaye amenivalisha viatu vikali OG kabisa, unavipata pale Kinyamwezi kabisa. Shoes, Abdi Shoes, Msimbazi Kariakoo. Nenda pale kachukua viatu OG. Twenzetu tukafanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwema lakini
Eli.
Mambo nakwenda?
ongea na mzee hapa.
Ah, fresh sema.
Mambo nakwenda? Shughuli vipi? Naona mzigo wa nini kwa begi yako au sio?
Ah, nimetoka kubanka kidogo na kuja kuhangaika. Si unajua China fantastic.
Fantastic. Unaenda kudanki mambo au sio?
Eh, nakutafuta.
Watu masango nyumbani akarekebishe. Au ndo maisha uko poa lakini mwanangu.
Sasa niko poa mwanangu.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Paul.
Paul Godfrey au?
Unamjua?
Wewe nakuona sura yako, jina ndo sijui.
Mbona sura yangu?
Msanii wa zamani hip hop.
Nakufahamu vizuri yani, nakufahamu.
Ah, mwanangu hiyo kesi.
Sura yako sio okay.
Hiyo mwanangu kesi unajua hiyo unanipa mzima tafuta polisi.
Hiyo sio kesi.
Kumbe unajua.
Eh?
Yaani kwanza narudisha future yangu yani, lakini sura yako sio
Eh.
Pia ile mistari yako kipindi kile
ngeni kwenye macho yangu.
Ipi mwanangu na chara mapenzi ya uswazi ama kweli yana kazi, ukipita na demu anabaki bumbu wazi, kwani kipi cha atapokuwa na wangu mpenzi kanipenda na mpenda
mnachana. Sugu. Umekumbuka sasa?
Nani?
na kupoka tangu enzi.
Sugu.
Yeah, kama ta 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 kuna ta, you know me baby, you know me say Korongo.
Wewe sio sugu.
Maliza mwanangu.
Mimi sio mshabiki, ungenipa kipaza ningeondoa ubishi. Teleza kutambua mademi kwangu nox. Mimi ni barate na kiraka, natua sehemu nayotaka. Kubali uniwezi, mabivu uyawezi. Ni kama mara mwenje gani, nenda kidogo shachoka toka wimbo koko. Nenda rumba, narudi kama navuma kama Jakaya.
Umekuiva fresh mwanangu. Kuba au sio? Kubali mwanangu, pamoko sana.
Ushamkumbuka sasa?
Ni bado sijakumbuka, lakini sura yake sio ngeni future.
Say Korongo. Koro koro Korongo. Ah.
Nikumbushe kidogo ili nikuelewe, lakini samani.
Sasa ngoja nikukumbushe. Wagosi wakana, yani wewe bwana na wewe kitambo mziki wagosi wakana umewasahau.
Gosokaya, wewe ni nani, mkoloni au nani yule alikufa?
Mwanangu na sawa, alikufa ngekuwepo mwanangu, mlikuwahi unazingua najua.
Alikufa yule nani? Kuna nani alikufa?
Alikufa naye sema yake nini alikufa?
Sikuwagusi kaya, sikulowalenge.
Mwanangu unajua unazingua.
Hapana.
Unazingua unajua.
Bwana sura yako songeni, hebu nikumbushe mwanangu.
Sasa marehemu kaja basi. Fresh marehemu kaja.
Amna, sio marehemu. We sio marehemu.
Asema marehemu kafuka.
We We kwani ndio loimba Tanga kunani?
Kwani wale Tanga Tanga.
Tanga kunani kule?
Nishakujua. Dr. John.
Wewe muda wote
Kumbe
Okay.
umerudi.
umesahau mwanangu unayumba.
Okay, Dr. John.
Piga sasa hiyo, mpigie kidogo
Sasa madango
Okay.
akujue kama wewe shabiki wake.
Dr.
Niambie mwana.
John, Dr.
Yeah,
John.
Twende imba.
niambie mwanangu mimi ndio John watera wa jioni, hata kija mtaani unajua mimi nani, kwenda kulia hata kama mnadani.
Kuna nini Tanga?
Kane
Tanga.
Tanga Tanga.
kunani kule Tanga.
Kuna nini na Tanga? Mbona kila kitu kimekufa?
Wo Tanga.
Kuna zamani tushazoea kwetu mijioni.
Mbona?
Yeah. Umefurahi sana kumuona.
Dokta umezeeka,
Okay, fresh.
Mpigie tena, mpigie.
mwili umekwenda.
Mpigie tena. Kunani pale?
Mimi nimekuwa mimi niko fresh mwanangu, mimi nimekwenda.
Uko na msanii hapa wa zamani hapa, unapenda nini kutoka kwa wasanii wa zamani? Wa hip hop.
Yani tunapenda yani mambo ya ujumbe wao, yani ile yani zilikuwa eleza ukweli kweli.
Tuko na mabeste. Hiyo ngoma unaikumbuka aloimba huyu? Inaitwa nanili ile ilikuwa anasema sirudi tena na tena na tena na tena, sirudi
Ngoma gani?
Se.
kwenye ziki, sirudi tena na tena na tena na tena.
Rudi tena. Sirudi.
Yeah.
Unaipata hiyo?
Hiyo kidogo nisoe.
Ila ulishawahi kuisikia?
No. Nimesahau sahau kidogo.
Sipotezi masaa, nakimbiza chapaa kwenye ziki.
Nimesahau. Kwa sababu mimi sio ile mpenzi mpenzi sana. Ila tu muziki za nyumbani, yani muziki yani za zamani, yani zilikuwa nini?
Kuna nyingine hiyo aliimba hiyo.
Zina ujumbe yani ile.
Kuna hiyo nyingine aliimba tena akasema, aliimba na Rais ile akawa anasema tulia tulia hani nakwambia, kwa nini nitulia kati nakupenda?
Yeah. Yeah. So unaona message kama hizo.
Unapata?
Yeah. Kwa hiyo message zao yani zilikuwa ile zinafika.
Oh, ujumbe sawa sawa.
Tuko naye hapa leo.
Yeah. Haina shida, haina shida. Kwa hiyo leo yuko wapi?
Mpe hata maneno mawili hapa.
Yuko wapi?
Yupo hapa anapiga show hapa ndani.
Tu basi safi sana. Basi itakuwa ni safi.
Leo utakuja?
Hamna noma, hamna noma.
Karibu sana mwanangu.
Ingilie buku jero tu mwanangu.
Haina shida, haina shida.
VIP 2500.
Poa poa basi poa. Okay, poa.
Hapa.
Hapa kate.
Hapa, yani hapa kwenye gate hapo unaingia kwa ndani huku.
Basi poa poa. Okay sana tu, sana sana.
Tutaua.
Mwanangu karibu mwanangu.
Sana sana. Asante sana, asante sana.
Promise utakuja.
Karibu sana mwanangu. Ukiwa mapema mwanangu unakuwa unaingia bure yani.
Asante sana, asante. Au sio?
Fresh mwanangu.
Hamna noma, pamoja pamoja.
Haya. Haya.
Poa poa.
Sio natuitikia afu uje.
Haina shida. Mimi nitakuja baadaye Poa poa, hamna noma.
Haya, poa Haina neno, hamna kweli mwanangu.
Haya kaka, haina noma. Vijana wa sasa na wazee wa sasa, sisi vijana ni vitu gani tunakosa?
Kwa ujumla mnakwenda vizuri, lakini tu kuna mambo mengine ambayo kama hivi tunayoona sisi tulikozaliwa hatukuwa hivyo, lakini tunaona wenzetu wamepamba moto, nguo zao wanavalia humu, suruali wana
Wanasuka. Niseme tu.
Ndiyo, sasa hapa tunaona tunakuwa kwa sababu ni kitu cha urembo ni sawa, lakini ukiangalia mtoto wa kiume kusuka nayo vile vile inakuja hiyo.
Nayo ni tatizo najua. Hivi kwa nini
Sasa sisi basi tunaachia, wanasema mambo ya leo haya, lakini kwa kipindi cha nyuma ilikuwa kwa kweli swala gumu.
tunamwachia? Ni swala gumu. Ila mlikuwa mnanyoa vipara sana.
Vipara vilizidi. Lakini huku tulikuwa watu wa kufanya vitendo kama hivi vya nywele ipo katika taifa letu hapa, hawa Wamasai, Wagogo walikuwa wanafanya vile, lakini sasa wameachia tena vijana sasa kwa leo tena.
Sisi
Lakini tena tunakuwa na mshangao hapa katikati, kulikuwa hakuna mfumo huu. Sasa umefumuka, umekuwa mkubwa.
Sana.
kila kijana sasa.
Kila kijana mambo mengine ni mazuri wanayofanya kama hivyo wewe ulivyovaa ni sawa, lakini
Mtoto hawana maadili.
Niko sawa.
kuna wengine tena nao yani manguo hizi nywele zimekuwa kanzili kanzili kabisa, maana paka natisha.
Yeyushwo. Kweli.
Hii huyu mtoto. Lakini ni vijana.
Kuna wazee wengine nao wanajifanya ni vijana mpaka leo wakati tayari ni wazee, yani bado wanajifanya wao ni vijana, wanaongea swaga za kivijana.
Yaani mzee mwenzangu, yaani unachozungumza cha ukweli.
We baba.
Watoto sasa bwana hawana maadili kabisa. Unamwona kama mtoto kiume kasuka nywele, unavaa kieleni, eh? Mtu anavaa suruali mlege. Maadili hakuna. Mimi nawe zamani mtu akiona mkufu kwa baba anampokea. Lakini mpokee mtu nani anapokea mzigo? Anakuona unapita na mzigo anakuacha tana bana na wewe.
Kwa kweli
Watoto sasa zamani kucheza mpira kuna mzee mnasimama, baba mzee anapita sasa hivi hiyo ipo.
sawa kabisa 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 kabisa.
Hamna kwa kweli sasa hivi maadili hayapo. Hayapo kabisa.
Hayapo, hayapo.
Mtoto wa kiume anavaa kieleni.
Ni wachache sana, wachache sana.
Sana. Yaani swali dada yake yeye unavaa swali moja, akivua dada yake anavaa yeye. Zamani ndugu yangu alikuwepo haya.
Oh.
Hayakuwepo zamani.
Kuna.
Wewe umeingilia maongezi tu mzee wetu.
Lakini ni sawa, ni sawa tu.
Kwani sisi tunakosa gani mzee?
Ndio magharibi huo. We zamani Wamasai wana nywele zao wanatengeneza, Wagogo wanatengeneza, au sio? Sasa hivi mwangalie huyu, mwangalie ugalipo.
Sasa kama yule mama anavyokwenda mwili wake avae suruali hivi, inakuwa haiwezekani.
Hakuna vile wapi na wapi. Vaa gauni nzuri mwanamke upendeze.
Macho yetu sasa unatamani useme labda nijifiche.
Lakini haiwezekani.
Ndio hapo sasa matatizo ndio kusema kweli yani.
Haiwezekani. Tatizo labda madili yameshakuwa kidogo yameteremka.
Mzee mwenzangu madini yapotea ni kweli kabisa.
Huyu mzee kama namjua huyu. Wewe sio mzee Korongo mwigizaji wewe.
Nani? Mbona shoboka dogo vipi?
Sio yeye kweli? Kama ni yeye.
Ndio huyo waigizaji hao wazee wetu.
Mimi ndugu yangu nashukuru sana. Nashukuru sana kwa maoni yako.
Hata na ule mzee wangu bwana kidogo hii hapa.
Haya,
Bwana.
Nashukuru sana kwa maoni yako.
asante, asante sana, asante.
Unaitwa bwana nani? Mzee nani?
Nani mimi? Mimi naitwa Julius Mataluma ngana Mlongo Mpapile.
Mtu wa Dodoma.
Mtu wa Dodoma.
Mgogo.
Mgogo.
Alela alolanga na lumbadi gwe.
Ala, hey, aswalo.
Ale shigogo ni mechigogo, shigogo na kitu kiperu kiperu yani kiperu vibi.
Uchima chipeli sana uchimanyire.
Mulungu ne.
Wekala kuko nawe.
Nene. Nene katani mzee mlima Dodoma hea Kongwa male osedu. Hodu.
Acho sawa sawa, anyemo asante.
Alesante helo.
Ahanu uli hai koko.
Ne ani ni mpezi. Mpezi ya Chimala he.
Mbezi acho hano nikaye sehemu za Mkolosheni Fetenali.
Veterinary hatemeke.
Acho kwangu Mpwapwa.
Sande helo. Ampapa, ali Mulungu akutaze helo.
Asante, asante, asante wazee wangu, asante sana.
Alisante helo, alisante.
Asante baba, Mungu awabariki, Mungu awapeni wepesi.
Alisante helo. Alisante, alisante helo.
Asante, mmenipata, asante, nashukuru sana.
Ali. Haya, ali.
Amani iwe kwenu.
Nawe pia. Kigogo sasa unasema na vipi kwa size kwenu?
Saizi unaita solo wenyu.
Hali za misienyu helo.
Eh.
Wa hivyo
Hebu nipigieni kidogo hapa.
Sawa sawa.
Mwenyewe kusaka unje chigogo hayo.
Ya kusaka lonje sigogo.
Ya.
Ya kusaka lonje sigogo na nani huyo?
Na gwewe na hehe ya mloja tu.
Alumwe ya kumanya.
Asiamanyina ba mloja tu. Lonje na hehe.
Oya. Kwa hiyo gwe umanye sigogo au usimanye?
Basi amanyina kulamba tu hiyo. Ali mlambi bibi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa muongee matusi lakini.
Hapana.
Oya, mwanangu utazingua.
Nipe tano basi. Unyama ni mwingi.
Alisande helo.
Unyama ni mwingi. Unaona mama anafurahi amekuona.
Mama muona, mama uko fresh. Oya maza uko poa. Ni aje mwanangu? Ah? Naona ile ile au sio?
Huyu hapa.
Salamu alaikum. Njoo nikusalimie hapa, njoo nikusalimie.
Njoo basi, njoo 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 njoo.
Ai we nawe, njoo basi jamani.
Aish.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Kiukweli mzee namuelewa sana anavyoact, anavyocheza movie zake na napenda kumfuatilia sana.
Wana ua au mieyusho ule mzee tu.
Hiyo si actor. Unajua unaweza kujua kama kaua kweli kumbe hajaua ile act. Like iko fresh yani act kama kweli yani.
Ila yuko fresh yani anatisha nini Kinyamwezi. Ushakutana naye ukapiga naye hata story mbili tatu?
Live bado sijakutana naye.
Kwa nini sasa?
Si ndio hivyo?
Wakati unamkubali
Si ndio hivyo, si msanii mkubwa yule.
sasa bidi wewe unamcheki Instagram unaomba hata ukutane naye tupige naye story mbili tatu.
Sema mimi nina simu ya nani ya kiswaswadu, sina simu ya touch mzee.
Sasa utanunua lini tena?
Nitanunua, mambo magumu bado mambo yanabana, nitanunua.
Kwa sababu kama unamkubali inabidi uombe siku ukutane naye, unamtumia hata message
Nikiwa na simu kubwa mbona sana tu.
au kutafutia namba yake.
Fresh tu, fresh.
Utabonga naye?
Nitabonga naye, nitampa hai sana. Napenda sana kumfuatilia.
Hebu nipe namba ya ule mzee nimpigie. Nipe ile namba yake hapa tumcheki hapa, afu mwanangu aongee naye chapu, yani itakuwa unyamwezi sana.
Wewe mwanangu vipi uko poa?
Niko poa poa.
Ni aje mwanangu? Mbona uko hapa mshikaji wangu?
Mambo fresh.
Eh?
Ndo natoka job nimeshuka hapa shika kazini.
Jobu manake nini? Kazini, unafanya kazi gani wewe?
Na mimi nafanya kazi ya garden.
Eh. Garden, wewe ndo mnyole uko gaba gaba mshikaji wangu au nini au?
Hamna, mimi sikabi bana.
Maana si yule mwana kibegi nini kama vipi naona?
Hamna, mimi najitafutia
Ah, tu mnyole.
Unampata?
mwenyewe.
Ah.
Huyo nani?
Si ndio tuko tunamuongelea hapa au?
Ndo yeye. Bonga naye sasa, ndo umekutana naye for the first time mzee wangu.
Mzee vipi?
Fresh.
Shwari, naona kama kawaida.
Ile ile mwanangu niambie.
Sasa mimi nakuelewa sana, kufuatilia sana kwenye movie kwenye movie.
Unanifuatia polisi au? Movie au si movie au sinema?
Sinema hizo hizo zote yale zile zile.
Au sio?
Sasa uko sehemu gani hapo? Movie cinema?
Hizi za kibongo, niseme nani za kibongo?
Ah.
Nini hizo?
Movie nani sinema za kibongo.
Mwanangu sio nakwambia kwanza hongera sana, shukrani mwanangu nitambua au sio? Yaani fresh maana wewe mwana give 5.
Asante. Haina shida.
Unanijua kama mimi nani au sio? Naitwa nani mwanangu?
Fresh sana. Naitwa mzee nani?
Ah?
Mzee John Makunganya.
Mzee John.
Fresh mwanangu.
Haina shida. Haina shida.
Mzee nani?
Kwa mimi mzee John au sio?
Mzee John Makunganya.
Mpe tena mzee.
Kwa mimi mzee John au sio? Mwanangu mzee John au sio? Mwanangu unanibatiza mzee John.
Sio nakubatiza, sio miausho, mimi sina kufuata, naangalia nani.
Mieusho. Sasa mzee John au sio?
Jina limenitoka kidogo pale mwanzo pale,
Ah, unazingua mwanangu.
Mzee Makorongo, okay, mzee Makorongo.
Na sio Korongo, naita Korongo. Sema Korongo.
Ah, kwa hiyo siwezi.
Ndio jina langu sasa, nasema Korongo.
Ah, hiyo lafudhi za kizungu hizo siwezi baba.
Bless mwanangu, umekuiva au sio?
Haya, poa poa, haina
Haina noma mwanangu.
Ile ile mwanangu, sio.
shida.
Nyama ni mwingi. Hivi ni kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa washikaji?
Yaani kitu nachokipenda kwa washikaji, kwanza wameweka kitu kusema kwamba rafiki, ina maana wao hawanaga mtu ambaye ni adui, kila mmoja ni rafiki. Alafu pia kitu ambacho napenda kwao ni kitu kudumisha mila yao, hawataki kusahau. Yaani uvaaji wa mavazi yao na jinsi walivyo tofauti na sisi watu wengine.
Au vipi?
Mfano mimi natoka Dodoma, lakini nikishakuja huku lazima nibadili muonekano na mimi nijifanye mtu wa town, si unaelewa?
Kweli? Wa town
Lakini huyu anatoka alikotoka, kama ni Arusha kaingia Dar es Salaam, kama alivyotoka vile vile.
vile vile.
Yaani hana mabadiliko.
Ngoja na mimi niwaulize. Oh, hivi ni kitu gani ambacho mnakipenda kutoka kwa sisi, yani sisi sasa?
Kwa sisi tunachohitaji ama tunachokipenda zaidi,
Wewe njoo kwa hapa rafiki. Bwana usikae mbali.
naweza nikajumlisha kwa Watanzania kwa ujumla kwamba kwa ushirikiano na upendo tulionayo inatufanya sisi wote tupendane, tuwe kitu kimoja.
Nyie mnafuatiliaga movie?
Movie sio sana.
Wewe?
Mimi nafuatilia sana.
Movie za kibongo hizi. Kuna mzee mmoja anaigizaga sana Kinyamwezi sana, anaitwa Mzee Korongo, mnamfahamu?
Se Korongo au ule anaongea Kimasai sana, anasema anachanganya.
Yule. Unampata vizuri? Wewe unapenda nini kutoka kwake?
Unapenda maana uko serious akiongea na yuko makini.
Anaua sana. Wewe unamjua?
Ah, mimi simjui.
Unamfahamu?
Ah, simfahamu kwa sababu unajua tena siko busy sana na masuala hayo hapo.
Du, itakuwa hatari hiyo. Wewe unamshauri nini? Akomae bado.
Inabidi akomae, akomae, ya akomae. Maana maisha yenyewe lazima ukomae tu.
Wewe unamshauri nini Mzee Korongo?
Namshauri ajitahidi tu asonge mbele.
Asiogope wala asikate tamaa.
Asiogope.
Neno la na wewe?
Tunajua tuko nchi yetu.
Bwana. Na wewe si unapenda kile anachokifanya?
Sana.
Sasa hizi salama.
Fresh habari gani? Naona kama kuna mada kitu kizuri hapa kusikiliza hapa eh.
Sogea kwa hapa kidogo. Tulikuwa tunamzungumzia mzee nani? Tulikuwa tunauliza Mzee Korongo, wewe unamzungumziaje kwa upande wako?
Ah, mimi Mzee Korongo namfahamu, ni mwigizaji nafikiri. Na mimi mwenyewe nampenda sana jamaa kwenye kazi zake yani. Au sio? Mimi nafurahi sana na naona wadau kama hivyo wa Masai nini marafiki. Aro sobai.
Hebu ongea nao kidogo.
Uko vizuri. Niongee naye nini? Niongee naye nini?
Wanao.
Hao wanangu ndio si wadau. Unapenda sinema kama mnavuta mimi, mimi nafurahi au sio? Mwanangu fresh au sio? Mambo yanakwendaje lakini?
Sema huyu amjui.
Naona upo.
Yep.
Eh?
Mimi ndo
Hamjui.
Ah, okay.
simpati, simpati.
Amjui Mzee Korongo eh?
Simjui.
Ah, okay. Mimi namfahamu jamani. Mzee Korongo namjua, anaigiza kama mambo ya sinema, bongo movie nini, tamthilia eh.
Ndio. Ah, okay.
Na mtu mmoja mkaksi sana Mzee Korongo yani.
Ah, kutokana na ubize nilionao tu labda ndo maana sifuatilii sana.
Haujawahi kumuona au sio?
Ya, sijawahi kumuona.
Unaweza kumuona siku moja. Mimi jamaa nampenda au sema Mzee Korongo? Ah, mwanangu noma.
Basi kama nikimuona itapendeza, huenda mimi naweza kashangaa kanishawishi pia nikaingia.
Au sio? Au sio? Fresh mwanangu, mtafute siku atakwambia dawa atakuonyesha mwanangu, au sio? Sasa nini?
Au sio?
Umeona jikata mida basi, au sio? Fresh mwanangu.
Ah, fresh. Ah,
Ile ile.
Najua uliimisi. Najua uliimisi sana. Uliimisi sana ndio maana leo nikaifanya pia. So chili hapo hapo kwenye TV yako Africa is Watch, nembo kama nembo ya mtaa, mdau, nipo hapa nafanya kile ambacho unakipenda. Mambo yanaenda lakini.
Safi.
Wewe unapenda nini mwanangu?
Katika maisha yangu napenda sana mziki.
Muziki.
Yeah.
Sogea hapa, mimi nikae huku. Muziki, unaimba kwa hiyo.
Eh.
We movie?
Movie hapana.
Kwa sababu gani bongo movie watakuwa wanazingua sana?
Huwa katika maisha yangu sina hobi na kitu chochote zaidi ya kupenda mziki tu basi. Eh.
Sasa kwa mfano siku moja msanii gani ambao ungetamani kukutana naye?
Ah, msanii ambaye namkubali na kazi zake na anafanya vizuri, nakubali sana ngoma zake, namkubali Diamond. Eh.
Kuna mzee mmoja naye anaimba sana, anaitwa Mzee Korongo. Anachana nini? Yuko vizuri sana eh.
Hapana, huyo simfahamu.
Unamfahamu?
Eh. Yeah.
Anachana sasa, ungekutana naye hata siku moja angekupa nao collab fulani hivi ya Kinyamwezi. Hebu nipigie hapa kidogo kwanza nisikie.
Oh, mapenzi ishakuwa hadithi ya sungura na fisi. Mi siwezi, naona nshashindwa mimi, wewe sikuwezi. Ulisema sema utanipenda mimi, Na tena tena utoniacha mimi. Ulisema sema utanipenda mimi, na tena tena utoniacha mimi. Leo kweli maajabu, kaondoka kaondoka, moyo anaupa taabu, kaondoka kaondoka.
Twende tena.
Leo kweli maajabu, kaondoka kaondoka, moyo anaupa taabu, kaondoka kaondoka.
Kaondoka. Tabu.
Kidogo tu inatosha bro.
Hebu piga
Bwana mwanangu, kwanza nakushukuru sana.
shusha mistari.
Naona umemsifia sana mwanangu Nasibu.
Baba.
Nashukuru sana bwana. Umemsifia sana Diamond. Na mimi nakupongeza sana kwa kumsifia mwanangu.
Sawa.
Uko poa lakini.
Safi.
Hivi ni kwa mimi ndo babake Diamond, utakataa utakubali?
Mimi siwezi nikakataa. Kwa sababu huwezi ukasema mtu kwamba huyu sio mzazi wake. Siwezi nikakataa.
Alafu babake naye si anajua kuimba, anaweza akatushushia labda mistari kupitia kile ambacho.
Nashukuru sana na labda kabla sija kwenda mbele, unanishauri nini mwambie Nasibu aboreshe katika kazi zake za uimbaji labda?
Kiukweli mi napenda tu kazi zake anazofanya, video zake zipo vizuri.
Ndio. Ndio.
Kazi yake usipopenda audio basi hata video itakuvutia kutazama, ipo hivyo yani.
Utaipenda.
Na hata siku kama nikipata bahati ya kukutana naye basi nitamuonyesha kipaji changu kama itakuwa nafasi, maana mi ndoto yangu ni mfanyabiashara mdogo mdogo, ila natamani siku moja nije kuwa msanii mkubwa kama Diamond.
Kuna ngoma zamani ilikuwa inaimba chorus moja kali sana, nilikwambia t-shirt na jeans, hakuna mtu anapendeza, t-shirt na jeans, kila mtu anapendeza. Unaijua ile?
Nyimbo naifahamu.
Kila mmoja anapendeza,
T-shirt na jeans.
Shida na jeans.
hakuna anayechukiza.
Shida na jeans.
T-shirt na jeans.
Wewe unajua ile chorus alipiga nani?
Ile chorus
Tuma hiki hapa. Kitambo hiyo, watoto wadogo sasa hivi wanaimba, tunawaangalia tu. Muona chorus inavyodumu mpaka umri.
sio kweli. Sio kweli.
Hebu mpigie, amini.
Sasa muulize ukweli wake uko wapi sasa?
Ukweli wako uko wapi?
Wale ambao walifanya ile ngoma ilikuwa inaitwa University Corner nafikiri.
Si ndio hawa hapa sasa. Mmoja wao si ndio huyo alopiga na ile chorus.
Hapana, hapana.
Hebu muaminishe, maana uko huko hajaweka.
Unajua
Labda kama anaweza kaniaminisha, labda ndo naweza
Hebu muaminishe.
sikiliza kwanza. Yeye kwa nini unashindwa kuniamini?
anashindwa kuamini kwa sababu hata voice zile ambazo mimi nazozisikia kwa ile ngoma na kwa kipindi kuna utofauti ndio.
Tofauti na hii. Mwanangu ametisha. Katisha mwanangu.
Wa huyu anaitwa Mzee Korongo, unamjua?
Mzee Korongo muigizaji nafikiri.
Yeah, umetisha mwana.
Ndo maana nimekataa kwenye game la muziki sijawahi kumuona.
Mpe tano, mpe tano mwanangu.
Mwanangu umekuiva.
Mambo vipi?
Uko poa? Fresh.
Ongea na kaka hapa.
Mambo ni aje? Mbona uko na wasiwasi bwana kama unataka kama tuna polisi ndugu yangu?
Ongea chochote.
Unaitwa nani?
George. George.
George.
Eh.
Unamjua Mzee Korongo?
Korongo. Namsikiaga
Potea.
Unamsikiaga wapi?
kwenye TV, kwenye maigizo basi.
Kwenye maigizo. Lakini
Mzee wangu shikamoo. Kwema? Samahani bwana kidogo, tuna tatizo hapa. Kuna mzee anaitwa Mzee Korongo amepotea maeneo haya, sijui umekutana naye labda huko.
Mzee Korongo hapana, sijakutana naye, lakini kwa kumbukumbu yangu naona kama Korongo bwana.
Ndio bwana. Hebu msalimie bwana.
mwanangu umetisha. Una safi safi.
Kaka vipi? Salama lakini.
Mambo nakwendaje?
Ah, sio mbaya.
Kumkumbuki lakini kama Korongo.
Kama Korongo kama ndio huyu.
Umetisha. Umetisha mwanangu.
Poa poa.
Kweli.
Msalimie mzee bwana huyo hapa. Anaweza kawa nakujua.
Unaweza kazi kaka. Wewe mama
Anaitwa Mzee Korongo, namfahamu?
Ah, namfahamu.
Mpe basi hata tano.
Kula tano mzee.
nimekubali kwema ndugu yangu. Nashukuru sana kufahamu.
Safi kabisa. Asante.
Anawakilisha vizuri.
Fresh kabisa. Safi.
Upande wa zenu kisha vizuri au sio? Ujumbe mnaupata mnafurahi.
Kabisa. Hutuangushi, hutuangushi.
Nashukuru sana.
Unatutendea haki.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Haina noma bwana. Anaitwa Mzee Korongo, mimi ndo nilikuwepo naye hapa.
Korongo Mchongo, Babu Gangster, yeah.
Korongo mchongo Ndo vile ambavyo tumefanya, najua alihimisi sana hii.
Sana Wasafi mtama.
Na mzee akanipigia akaniambia nataka kama ile ile.
Sana Wasafi TV, nini Wasafi Television, Wasafi Radio, moko moko ndio mimi Korongo Mchongo tena house niko na Mwanza wana.
Ndio. Unyama ni nini?
Yaani sana mwanangu, nyama ni unyamani. Ndani Buguruni ni kama kawaida. Usisikie pembeni mwanangu. Wasafi TV, Wasafi Radio, amazing mwanzo moko.
Oya, tunaenda kwenye gonga biti. Tunaenda kumaliza shughuli.
Fresh mwanangu. Mimi na mshikaji kama kawaida.
Twenzetu. Unyama ni wa? Unyama ni mwingi.
Sana wa kumwagika yani.
Unyama ni nini?
Umunyama ni mwingi wa kumwagika. Ni unyama wa kumwerere.
Twenzetu. Tunaenda lakini hatufiki. Bwana, mimi naitwa Mo Town Sanya. Asante sana kwa time yako, asante sana kwa kunifuatilia mwanzo hadi mwisho. Hivi ni kweli vile nafanya ni vile ambavyo mimi huwa namaliza haraka haraka, alafu Sina cha kufanya zaidi ya kusema asante, tukutane tena next time kupitia Wasafi TV, Wasafi Beti, mkwanja kila beti, bashiri michezo tofauti tofauti kwa kutumia Wasafi Beti. Niko na wanangu hapa tunapiga mastori kibao, inakuaje lakini unyamani mwingi Kinyamwezi mwanangu au vipi? Eh bwana Mwamba ni aje? Unyamani mwingi?
Shwari.
Tuko vizuri?
Tuko
Una beti kwa kutumia Wasafi Beti? Ili uvune mapene. Kinyamwezi kabisa. Bwana unyamani mwingi, tukutane tena next time. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Tunakutana Jumamosi kwenye Fresh Weekend Wasafi FM. Chobi Dar es Salaam, I see you. Baba Nahi Migo Migo Wo Chuma TZ. Bwana Abdi Shoes mjini Kariakoo. Unapata viatu OG kabisa, Kinyamwezi kabisa, viatu vikali kutoka pale mjini Kariakoo.
Imeisha mwanangu.
Unyama ni nini?
Unyama ni mwingi mpaka unamwagika yere.
Unyama ni nini?
Unyama ni mwingi mwanangu.
Twenzetu.
Motown Sanya. Motown Sanya. E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.